Mungu anatuuliza watu wa Kaliua, watu wa Ushokora, watu wa wilaya hii na hasa mlioko makambi haya, munawaza nini kuhusu Bwana? Muda mwingi umetolewa, watu wameacha muda mwingi kufikiri juu watavaa nini, watakula nini, watajenga wapi, mashamba yako wapi. Mwanadamu anatumia muda mwingi kujifikiria yeye binafsi na anasahau ya kwamba yuko aliyemleta duniani. Nataka nikutangazie kwamba wakati unaibia watu, wakati unaroga watu, wakati unanyanyasa watu, wakati unadhulumu watu, Mungu anaona. Mungu anaona. Wakati kuna wengine wanalia kwa ajili yako, Mungu anaona una mawazo mabovu. Jirani yako umemtesa siku nyingi, unamnyanyasa, unamsema vibaya, Mungu anaona una mawazo mabaya. Biblia inatuuliza mnawaza nini juu ya Bwana? Nataka nitangaze kwenye makambi haya, ikiwa tunahitaji kuwa na tafakari sahihi kuanzia saa hii, anza kuwaza kwa ajili ya Mungu wako.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Mwenyezi Mungu anamfahamu mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwenyezi Mungu anamuelezea aliyemuumba, anaitwa mwanadamu na anajua hali yake ilivyo. Ndiyo msomaji, Mwanzo 6 utasoma aya ya kwanza hadi ya 3, ya 5 hadi ya 7 na utakwenda ya 11 na 12.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Biblia inasema wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
Wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri,
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakajichukulia wanawake wowote waliowachagua.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa sababu yeye ni nyama,
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
siku zake zitakuwa miaka 120.
5.
Endelea.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Aha. Ndio. Bwana akaona moyoni ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu siku zote. Aha.
7.
Soma.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba juu ya uso wa nchi,
mwanadamu na mnyama
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa sababu nina gairi kwamba kwa nini nimemfanya mwanadamu.
na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Bwana anaona na Bwana anajua. Mshiriki mwenzangu, Mwadventista msabato mwenzangu, na mtazamaji na msikilizaji, Biblia inaripoti kwamba Bwana alipowaona wanadamu walipozidi kuongezeka, neno linasema Mungu akaona kila wazo analowaza mwanadamu ni baya tu siku zote, ni baya tu siku zote. Bwana akagairi, Mungu akachukia. Kwa nini nilimuumba mwanadamu? Kwamba ni mchungaji, kwamba wewe ni mzee wa kanisa, kwamba ni mwimbaji wa kwaya. Biblia inatuambia Mungu akaona mawazo ya wanadamu wote na wachungaji tumo, kwamba ni mabaya tu siku zote. Huenda hujanielewa vizuri, ngoja nikuambie kitu. Je, kwenye harusi yako, binti yako alipoolewa, kijana wako alipooa, Uliwaalika walemavu wangapi kwenye sherehe? Je, wao si watu uliopa kadi? Je, kwenye kamati ya maandalizi ya harusi vikongwe na vilema uliwaalika? Kwani kihalisia hawa sio watu? Kwa nini kwenye mambo makubwa yetu ya kijamii hatuwafikirii? Na unakuja hapo naimba nimekombolewa kwa damu ya nani? Lakini matukio mengi ya maisha haya, watu wenye afya bora na wenye uwezo ndio tunaokumbukana. Ni mawazo mabaya. Jirani yako anakula chakula cha shida na unajua kwako mnashiba na mnatupa jalalani, na haujawahi kufikiri hata gunia moja nikampatia jirani. Una mawazo mabaya. Aliyekupa wewe ndiye kamnyima yule. Unapaswa kufikiri kwamba huyu naye ni mtu na anahitaji msaada wangu. Ndio Yesu ambaye tunamhubiri kwenye mimbari hizi alikuwa mtu wa huduma aliyejali watu wa hali zote. Lazima wafuasi wa Kristo wawe na tabia ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa hivi, ni ujuaji tu, na hakuna mahali utaenda, tabaki sayari hii, hautaweza kuokolewa. Mawazo mabaya. Mimi tulipoachana nilienda Dar es Salaam. Mungu alikuwa na mpango na mimi akanipeleka Dar es Salaam, nikasoma huko na hatimaye leo unaniona hapa. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu nimekaa pale Mwenge Dar es Salaam, kando yake jirani yake ana nyumba ya ghorofa 18. Jirani yake anayefuata anaishi kwenye kasuropu kamekaa mkao fulani ya kwamba ikiwezekana katamlalia. Ila anachowaza jirani yake sio kumjengea na yeye wafananepo, ni kumnunua hame hapo. Yeye hilo ndilo wazo zuri. Na wanasema toweni takataka za mjini. Mtu mzima na akili na mke wake na ana watoto anaitwa mjini, ondoweni takataka wapi? Mawazo mabovu, mawazo mabaya. Bwana akaangalia akaona, akasema kila wazo alilokuwa analiwaza mwanadamu ni baya tu siku zote. Nilipopelekwa kuchunga mtaa wa Kitunda mahali nilipo, siku moja nilikuwa nakusanya mwisho wa mwezi kama hivi pastors, ninakusanya matoleo ya zaka. Nikafika kijiji kimoja ambapo kuna kanisa hapo, nilikuta watu wamejaa saa 3 asubuhi na kipikipiki changu hapo, saa 3 asubuhi watu wamejaa sana. Na mimi nikauliza kuna nini? Nikaambiwa hapa kuna mwanamume anapigwa na sungusungu. Nikauliza kosa? Amebaka kuku paka kufa. Abisotomani negeke ngo kwikobe. Kose abangeli kobe nke. Abirotorwe na makubi. Wakamuuliza ulianzaje kufikiri kuoa kuku? Wakasema mwenzenu jamani, nilimuona kuku anataga hivi, wakati yai linatoka mwenzenu in psychology, kisaikolojia nikachanganyikiwa kumuona kuku anafanyaje. Yaani nilijikuta nimeshafanya. Dunia unayoishi nayo mama, dunia unayoishi nayo baba imekwisha, na lazima akili na mawazo yetu yatazame mbinguni. Na Yesu akawaambia watu, kusikia mtasikia na kutazama mtatazama, hamtaelewa. Majira yanapowadia hakuna anayeweza kuzuia. Napenda kuwatangazia kwamba saa imefika tuwaze mambo ya mbinguni, tuwaze uzima wa milele, tuwaze kuhusu wokovu wetu. Na mahubiri yanayotolewa hapa ni ngazi ya kupanda kutufikisha mbinguni.
Amina.
Ruhusu kila kipindi kiwe sehemu ya kukuleta karibu na Mungu wako. Dunia inakwisha polepole, lakini kwa uhakika. Katika makambi haya mtafute Bwana.
Amina.
Tafute Yesu Kristo.
Amen.
Mtafute Mungu wako.
Mungu wako. Neno linasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu siku zote. Fungu la 11 kitabu cha Mwanzo 6. Ndiyo msomaji.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Dunia ikajaa dhuluma.
Dunia ikajaa dhuluma.
Mungu akaona dunia,
Mungu akaiona dunia Na tazama imeharibika.
na tazama imeharibika. Maana kila mwenye mwili
Maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake Bwana asifiwe sana.
ameiharibia njia duniani. Amina.
Dhuluma. Endelea 12.
12 imeisha.
Mwanzo 6:11 12. 11 ulisoma?
Ndio.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Yeremia 4 fungu la 19 hadi 22. Yeremia 4:19 hadi 22. Neno la Bwana. Neno la Bwana linasema,
Inasema, mtima wangu, mtima wangu,
moyo wangu, moyo wangu,
naumwa katika moyo wangu.
Huyu ni Mungu anazungumza, naumwa katika moyo wangu.
Moyo wangu wa ndani.
Moyo wangu wa ndani.
Moyo wangu umefadhaika ndani yangu.
Mungu anasema moyo wangu umefadhaika ndani yangu.
Siwezi kunyamaza.
Siwezi kunyamaza.
Kwa sababu umesikia.
Kwa sababu umesikia.
E nafsi yangu.
E nafsi yangu.
Sauti ya tarumbeta.
Sauti ya tarumbeta.
Mshindo wa vita.
Mshindo wa vita.
Uangamivu baada ya uangamivu.
Uangamivu baada ya uangamivu.
Umetangazwa.
Umetangazwa.
Kwa maana nchi yote imeharibika.
Nchi yote imeharibika.
Hema zangu zimetekwa nyara ghafla.
Hema zangu zimetekwa nyara ghafla.
Na mapazia yangu katika dakika moja.
Na mapazia kwa siku moja. Endelea.
Nione bendera hata lini?
Nione bendera hata lini?
Na kuisikia sauti ya tarumbeta?
Na kuisikia sauti ya tarumbeta.
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Kwa maana Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Hawanijui.
Hawanijui.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Wala hawana ufahamu.
Wala hawana ufahamu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya.
Bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Lakini katika kutenda mema hawana maarifa. Mwenyezi Mungu anasema naumwa katika moyo wangu wa ndani. Watu wangu ni watu waliopungukiwa na akili. Anapokutazama Mungu, umewekeza sana juu ya dunia hii, ukifikiri unaishi milele. Mungu anatangaza hauna akili. Bwana akitutazama anasema watu hawa hawana akili, kwa sababu wana mawazo na akili katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema hawana maarifa. Tunapokuja habari ya mema tunapishana sana. Tunapokuja habari ya uchaji Mungu tunapishana sana. Niwaambie, huu mkutano ingelikuwa ametualika rais wetu kuja tukutane naye kambi hili, hakuna mtu angebaki nyumbani. Hakuna mtu angebaki nyumbani. Pena abasati na kama ne rais na denamona watu wangejaa hapa. Lakini baada ya kutangaza ni makambi na matangazo, wanakuja wachungaji, akili za watu zinasema hivi, makambi ni kawaida, tunafanyaga tu makambi. Neno wako na kukara mkaya na ngogoja. Kuna watu wameachwa nyumbani, ni makufuri ya kulinda mifugo, makufuri ya kulinda familia, makufuri. Wenda ni mwanaume fulani amebaki nyumbani, lakini ingelikuwa ni mkutano fulani hivi, watu wasingekuwa hivi walivyo sasa. Bado hatujawaza vizuri kwa ajili ya Mungu wetu. Neno linasema watu wangu wana akili katika kutenda mabaya, lakini katika kutenda mema hawana maarifa. Hawana maarifa. Ukiangalia vizuri Isaya 55, Isaya 55 fungu la 8 Hadi la 11 inatupatia taarifa kuhusiana na Mungu wetu, yeye yukoje ukiangalia na sisi. Isaya 55 mstari wa 8 hadi wa 11.
Neno la Bwana linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Biblia inasema hivi. Mungu anatutangazia hivi, wakati mawazo yetu ni mabaya siku zote, Bwana asema hivi, maana mawazo yangu mimi si kama mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Na mawazo ya Mungu ni juu kuliko mawazo yetu.
Maana kama vile mvua ishukavyo
Kama vile mvua ishukavyo
na theluji kutoka mbinguni,
na theluji ikatoka mbinguni,
wala hairudi huko,
na haiwezi kurudishwa kule,
bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu anayepanda mbegu na mtu anayekula chakula.
na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu,
linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure,
halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu,
litatimiza mapenzi yake.
nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Semeni amina.
Amina.
Katika makambi haya, wachungaji, tusemeni alichotutuma Bwana. Bwana ametuahidi hivi, kama yalivyo mawazo yangu sivyo yalivyo mawazo yenu, kama zilivyo njia zangu si kama njia zenu. Na hivyo anasema kama vile mvua inyeshavyo na ikaichipuza ardhi, tukaona mimea, tukaona mazao na chakula kikapatikana, hali kadhalika hakuna neno la Mungu litatoka na likarudi bure.
Amina.
Kuna mtu nikuhakikishie atabarikiwa kwenye kambi hili.
Amina.
Kuna mtu nikuhakikishie atapona magonjwa kwenye kambi hili.
Amen.
Kuna mtu nikuhakikishie alikuwa hazai, baada ya maombi ya kambi hili atapata mtoto kunako majira haya mwaka ujao.
Amina.
Nataka nikutangazie kwamba wakati unachukulia poa na haujali, kuna mtu anajali sana kwenye makambi haya, na Bwana atakuwa baraka juu ya maisha yake.
Amina. Amina.
Wakati unaona wachungaji kama wanaenda wanarudi, kuna mtu mmoja anapiga hatua ya wokovu wake. Neno la Mungu halitatoka na likarudi bure.
Amina.
Mungu hawezi kuruhusu mkutano huu kuwa mkutano wa kuzurura. Bwana anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu. Napenda nikuombee ya kwamba Bwana akutane nawe katika kambi hili, akili yako ikabadilishwe, mfumo wako wa kufikiri ukabadilishwe, uanze kuwaza kwa ajili ya muumbaji wako. Ulikuja si kwa mpango wako. Hakuna hata mmoja aliyeko hapa aliyechagua kuwa mwanamume. Hakuna hata mmoja aliyechagua kuwa mwanamke. Wote tumejikuta na maumbile haya, hatukuyatarajia. Tulipoanza kuwa watu wazima ndipo tumejigundua mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na hivyo nikutangazie kwamba aliyekufanya na jinsia hiyo uliyo nayo ana makusudi na maisha yako. Wewe kuwa mwanamke sio ajali, na usijilaumu. Uko mpango wa Mungu kwa ajili yako. Wewe kuwa mwalimu sio akili ulizokuwa nazo darasani, hata hizo akili alikuwekea wewe. Nakuta mtu anasema mimi nilikuwa genius. Yes, I'm a genius. Na Waingereza wa Tanzania wana maneno matatu tu: yes, no, of course. Kiingereza kimefanyaje? Aliyetaka uwe mwalimu amekufanya mwalimu. Aliyetaka uwe mchungaji amekufanya mchungaji. Aliyetaka uwe mwimbaji amekufanya uwe mwimbaji. Aliyetaka uwe mzee wa kanisa amekuweka. Aliyetaka uwe mshiriki.
Kila mtu yuko mahali Mungu amechagua. Nataka nikuombe muinue Yesu katika maisha yako.
Amina.
Waza kwa ajili yake.
Amina.
Liko kusudi la Mungu kwa kila mtu. Na katika kambi hili Bwana ametuacha hai miongoni mwa waliokufa. Ana ajenda na sisi. Ameona hatujakamilika. Kuna mahali hili kambi anakusudia liwe sehemu ya ngazi ya kunisaidia mimi kuona uzima wa milele.
Amina.
Bwana na akutendee mema katika makambi haya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeremia sura ya 29. Yeremia sura ya 29 na aya ya 11 hadi 13. Mungu anajieleza juu ya mawazo yeye aliyo nayo. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
maana mimi ni pamoja nawe.
Yeremia 29:11.
Anasema,
Ndiyo, nalifahamu.
maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
Semeni amina.
Amina.
Hebu tulia kidogo msomaji. Wakati nikiwa kijana na nimepevuka, rafiki yangu huyu, historia yangu mtamuuliza yeye. Niliamua kutafuta mchumba. Na wakati ule nilikuwa na akili za kisukuma sukuma. Wasukuma hasa tuliotoka Bariadi tunafahamu kwamba ili uoe mke na ukoo ukubali, ujue ni mke kweli mweupe. Nikajirusha, nikamwona mrembo mweupe chachacha, nikamchumbia. Masikini nikakataliwa. Tena hata maongezi alikuwa hataki. Unajua sikulala ule usiku. Nikasema Mungu, na maombi yote haya nimefunga na nikaona yule, ilikuwaje? Tukagombana na Mungu katika sala, lakini ukweli nikakataliwa. Bora hata angenipiga tarehe, kila nikija napigwa tarehe. Yaani yeye ilikuwa tu katu katu, hapana, wewe mimi hamna. Nikatoka nimesononeka kweli kweli. Basi nikaenda kama mtu aliyekwama kabisa, lakini akili bado ikasema chobaga hange onge. Basi nikaendelea mbele, nikamwona mwingine naye mweupe chachacha. Sema huyu ndiye Roho amenionyesha. Jamani, simseme amina kwa Bwana.
Amina.
Nilipoenda kwake yeye akakubali, nikasema hapo sasa. Subiri kuja kuambiwa mahali ng'ombe 20 za miguu na zingine 10 za hera. Nikapiga nilizokuwa nazo norebya. Yule mzee anasema oyarashika oya kutola. Jamaa moja likaja likasema mimi hizo sawa. Likatokea lingine likampandilia. Tukasema sasa huyu ni mwanamke au ni rodi? Nikaferishwa na mahali napo nikakwama. Nikasema baba, si niliomba kamfanye yule mzee alainike moyo, kesho nikirudi nikaeleza na kueleza na kueleza, awamu hii akubali tu. Alikubali. In short, paka nafika mchumba wa 4. Wa kwanza alinikataa, wa pili mahali nikafeli, wa tatu nikafanikiwa na mahali zikakubali. Wakati tunaenda kupima ana mimba, na mimi nikasema siwezi kufanya marudio, lazima nimtafute bikira mwenzangu. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Wasimbe waolewe na wasimbe wenzao, mimi nataka wa kwenye karatasi. Semeni amina.
Amina.
Jamaa walishafanya msako, wakasaka mpaka wakafaulu, na wewe unaenda kurudia.
Nikasema huo hamna. Yule tukakwamishana hivyo. Wanne nikachumbia, naye ikafanikiwa. Wakati nafaulu tu yanakuja majibu, nilikuwa nimeomba kwenda kusoma, sasa nimekubaliwa kwenda shule. Ninakabiliwa na mambo muhimu yote kwangu, lipi liwe? Wengi wakanishauri naenda shule kijana, wanawake utawakuta wapo tu, na ikaeleweka. Nikaenda shule, nikamwambia nivumilie nimalize masomo. Akatuma jibu, ungekuwa unajua unasoma usingeniuliza, vya kukuvumilia havipo. Nikasema chanja mbuga na neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yule binti akatoroshwa, na kumbe naye hakuwa wa kwangu. Inakuwaje baada ya miezi miwili tu uchumi uvunjike utoroshwe? Si alikuwepo mtu hapo? Kulikuwa na mtu somewhere. Sasa nikamaliza masomo yangu nikarudi, nikakaa, nikapambana na maisha yangu, nikapambana miaka miwili najitafuta, Bwana akanifanya nikajipata. Hebu mshike jirani yako mkono, yule mtu mshike mkono, mwambie wewe rafiki yangu, unasikiliza, unaangalia? Unaweza ukaona watu wanakutazama hivi unafikiri wanasikia, kwa sababu baloli leguke. Sasa hawa watakaoona mtandaoni na hao wakisukuma watafaidi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Semeni amina kwa Bwana.
Amina.
Ndio.
Nanyi mtaniita.
Tulia. Kisa bado. Nilipokaa miaka miwili nikajipata, nikaipata pesa, nikatafuta mchumba. Tafuta mchumba, wakati natafuta, na sasa akili yangu imeshaelewa. Zamani nilikuwa naomba mweupe, awamu hii Roho ameshanibadilisha. Nilikuwa ninaomba Baba, yoyote utakayenipa, ana jicho moja, ili mradi Mkristo nitaoa. Ana mguu mmoja zono, huyo nitaoa, ili mradi utanipa wewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Awamu hii nilipoanza kuomba namna hii, baba yangu akaugua, nikapeleka Bugando Mwanza, akatibiwa miezi miwili, pesa zote zilizokuwa za mahali, na mimi ndio nilikuwa nimebaki kijana pekee nyumbani, wengine wana miji zao na hawana kitu. Nikatibisha mzazi wangu na kufilisika. Nilipofilisika ndipo nikaambiwa na mtu, nenda Muganza, nasikia kuna hela. Ndipo tulipoonana na wewe. Nilikuwa mtu aliyetoka kuishiwa, nikakaa huko najitafuta, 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 nikafaulu, nikaanza maisha nikiwa na effort kama hii. Ninahubiri kwenye kijiji cha Rutunguru, ninapokea watu wanakuja kuamini. Nikaona ndani ya watu napokea, mwingine anakuja na mabinti napokea, mabinti na watu wazima wanapokelewa, watu 35 wakabatizwa.
Amina.
Walipobatizwa watu 35 walikuwa mabinti kama wanne hivi. Mimi nikiwa sina hili wala lile. Binti mmoja aliyeukuna moyo wangu, akitokea familia ya Kikatoliki, baba na mama, kila siku ya Sabato akija kanisani lazima atandikwe viboko kwanza, na kiisha kupigwa anaambiwa nenda ukae kwa wasabato wako usirudi. Anawaambia nitarudi, hapa ndio kwetu. Kila Jumamosi hakuwahi kusali bila viboko. Mwisho wa nyakati wazazi wakasema hili tutaliua tuliache. Nilipoiona hiyo imani ya binti, nikaona huyu akikaa na mwinjilisti kama mimi tutafanya kazi ya Bwana. Semeni amina.
Amina.
Nikaenda nikachumbia, nikakubaliwa mahali, nikatoa, tukiwa na uchumba wa miezi 9 tukafunga ndoa. Na huyo leo ndiye mama mchungaji ambaye nilipofilisika Kwa kuuguliwa na baba ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Amina. Amina.
Nenda Muganza Chato ukahubiri Injili. Katika kuhubiri Injili mimi kumbe nahubirimo na mke wangu.
Amina.
Wengine mtuache tufanye kazi ya Baba. Mungu ametutoa mbali sana.
Amina.
Acheni kutupiga ngwara, tumehemewa kwa gharama isiyo ya kawaida.
Amina.
Mshike mkono jirani yako, mwambie mwenzangu, acha kucheza na watu wengine wamehemewa. Punga mkono pamoja nami. Haleluya.
Amina.
Huwaka tunakaa pale nyumbani tunaulizana, hivi wakati nahubiri mama unakuja, ulikuwa unajaribu hata kunihisi kuwa mumeo? Anasema heruru. Yani heruru. Sema lakini Mungu namshukuru. Wengine wao wanahubiri watu, ila mimi nilihubiri na mke wangu, nikaongoa na nikaoa. Semeni amina.
Amina.
Wapendwa, nikwambie, yako mambo yanakutokea kwenye maisha, unafikiri Mungu amekuacha. Umeomba na kuomba, umefunga na kufunga. Sikiliza, usikate tamaa, ni swala la muda tu. Saa inakuja Bwana atainua matumaini yako.
Amina.
Saa inakuja Bwana atajidhihirisha kwako.
Amina.
Ilinichukua miaka 6 kutoka mchumba wa kwanza kuja mchumba huyu niliyemuoa sasa. Bwana alikuwa anajua ningeoa wale kina mama, huenda nisingekuwa na ndoa hiyo mpaka leo. Kuna mtu namtazama analia, kwa nini magonjwa haya? Sikia nikwambie, huenda ni huo ukimwi wako, huenda ni hiyo kansa. Bwana ameruhusu ugue iwe njia ya wewe ukutane na Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Wakati mwingine si ugonjwa tu ulio nao, ni mwinjilisti wa kukuleta kwa Yesu.
Amina.
Hilo naliona kwenye Biblia. Alikuwepo mtu alizaliwa kipofu tangu kuzaliwa. Walipomfikisha kwa Yesu, wanafunzi wakauliza swali, Rabi, mwalimu, nani aliyefanya dhambi kati ya huyu mtu hata au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akawaambia, yeye hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali makusudi ya Mungu, kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Amina.
Kuna tatizo unapitia, kumbe ndiyo njia Mungu amekusudia ikusogeze kwake. Mwache Mungu ajitukuze juu ya maisha yako.
Amina. Amina.
Katika makambi haya una mawazo gani? Unasumbuka na mawazo gani? Unasumbuka na shida gani? Unasumbuka na jambo gani? Mimi sijapata mtoto. Huenda ungezaa usingekuwa msabato. Ndio. Mimi wanachumbi wako wengine ninabakizwa. Tulia, wakwako anakuja. Kuna watu hapa mna special order from heaven. From heaven. You have a special order. Mtoto wa shangazi mmoja niliyesimulia mimi amekwenda kusoma chuo cha Baraton Kenya, akakutana na mtu wa Congo Brazzaville, ndiye amemuoa. Sikiliza, kuna wengine mumeumbwa Tanzania, maisha yenu yatakuwa Marekani, maisha yenu yatakuwa Zanzibar, maisha yako yatakuwa Kenya, maisha yako yatakuwa South Africa.
Amina.
Acha kujitazama kama mtu wa kawaida. Huenda una wito mkubwa sana we binti. Ndio maana Mungu ameruhusu uende shule. Ukifika chuo kikuu ndipo mawazo yatafunuka na kujua Mungu alinikusudia mambo makubwa.
Amina.
Ungemuuliza rafiki yangu tuliyelimanyanya naye huyu, asingekubali leo kwamba nitakuwa mchungaji wake kwenye makambi kama haya. Ngoja nikwambie kitu. Wakati watu wanawaza kukuua, Yesu anawaza upate kuishi.
Amina.
Wakati watu wanawaza ufilisike, yeye Yesu anawaza kukutajirisha.
Amina.
Wakati watu wanawaza ushindwe mitihani, Yesu anawaza kukushindia.
Amina.
Wakati watu wanawaza kukuweka chini, Yesu anawaza kukuweka juu.
Amina.
Neno linasema, nayajua mawazo Ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya upendo, ni mawazo ya kujali. Mbele yako Yesu anasema kuna tumaini.
Amina.
Liko tumaini siku zenu za mwisho.
Amina.
Kauli mbiu ya kambi letu, nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Amina.
Tembea ukimtumaini Bwana.
Amina.
Tembea ukimtegemea Yesu.
Amina.
Katika magonjwa mtegemee Yesu. Katika kurogwarogwa mtegemee Yesu. Katika kuferiferi mitihani mtegemee Yesu.
Amina.
Katika ukosefu wa wachumba mtegemee Yesu.
Amina.
Yesu anaweza.
Amina.
Yesu ndiye tumaini letu. Tunapoelekea mwisho wakati, kanisa tumtumaini Bwana.
Amina.
Wangapi jioni ya leo anasema, Baba nisaidie niwe na mawazo mazuri. Wakati mwingine nimefikiri umenitenga, wakati fulani nimekulaumu, mbona nateseka hivi, kumbe una ajenda nzuri kwa ajili yangu. Ikiwa ni tumaini lako, kwa nini usisogee hapa mbele tukaomba? Je, katika kambi hili ungependa Bwana ajifunue kwako, ujue kusudi kwa nini u hai hata sasa? Nikualike, tembea uje, tembea uje kwa ujasiri sana. Na unapokuja tunaimba wimbo huu, cha kutumaini sina, tembea, ila damu yake Bwana. Tembea, tembea, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake,
Kwake Yesu nasimama,
kwake ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu. Sogea uje, sogea uje. Yeye hunipa wokovu. Mawimbi, mawimbi yakinipiga, sina
zake ndiyo nanga.
ndio Kweli
Kwake Yesu
oh, nasimama. Tembea uje, tembea uje. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nataka tuombe kwa ajili ya watu maalum wenye changamoto zilizosumbua maisha yao siku nyingi. Una dhambi kipenzi, umesafiri nayo miaka mingi, maombi na maombi yaliombwa, lakini ungali katika dhambi hiyo hata sasa. Kumbuka ninasema kwa ajili ya wokovu wako na sio kwa ajili ya jirani yako, ni kwa ajili yako. Naongea na mtu ambaye anapitia shida fulani ambayo imekuwa ni inajirudia rudia, ni ya wakati wote, haijatoka kwake, aidha nyumbani kwake au yeye binafsi. Yaweza kuwa ni shida hiyo ni magonjwa, yaweza kuwa shida hiyo ni dhambi fulani, yaweza kuwa shida hiyo umeombea lengo fulani na halijatimia, una miaka mingi ukiomba halijatimia, lakini tazama katika macho ya ndani unaona ni hitaji lako. Kwa nini Bwana umenyamaza siku zote hizi? Watu wenye changamoto hizi nzito, ni waombe watembee hapa mbele kidogo. Pastor Joe, hawa watu wenye shida hizi muhimu, kwa nini Yesu asifanye kitu kwenye makambi haya kwa ajili yao? Kwa nini Yesu asifanye kitu kwa ajili ya watu hawa kwenye kambi hili? Kwa nini iwe kila kambi nakuja narudi nilivyo tu? Mbona mabadiliko kwangu yameshindikana? Mimi ni yule yule ambaye ni wa miaka yote. Why? Watie moyo katika kambi hili, liko tumaini. Liko tumaini. Jamani, liko tumaini. Jamani, liko tumaini.
Amina.
Liko tumaini. Sasa mbona mmekuja wote sasa? Kumbe wote tuna changamoto. Sasa ninawaomba tushuke kwenye magoti, tumuulize Bwana aliyetuleta makambi haya. Kwa nini umeruhusu tuje makambi? Kwa nini Baba tuwe watu wa hali hii siku zote? Kwa nini sisi ni wale wale, walazaka wale wale, waongo wale wale? Lakini kwa nini ugonjwa huu? Kwa nini shida hii? Kwa nini narogwarogwa? Kwa nini madeni haya? Kwa nini mimi sifaniki kwenda mbele? Naomba mkopo wa elimu ya juu, wanaitwa wengine, mimi nabaki.
Katika kambi hili liko tumaini, liko tumaini. Badilisha uso wako pastor anapokuombea.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu
Amen.
mtakatifu, Bwana wa majeshi,
Amen.
watoto wako tumekuja mikononi mwako. Kila mmoja analo hitaji lake ndani ya maisha yake. Bwana, naomba wapokee. Wapo waliokuja ni wagonjwa, wakapone katika jina lako Yesu.
Amina. Amen.
Wapo waliokuja wana misongo, naomba katika jina la Yesu misongo ikakome.
Naam. Amen.
Wapo wamekuja wakiwa na shida ya wachumba, wapatie wachumba wakaolewe na wakaoe.
Naam. Amen. Amen.
Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu wa pekee.
Naam. Ni kweli.
Wapo wamelia miaka mingi, lakini hawajapata mahitaji yao kukamilika.
Kweli.
Katika kambi hii jifunue, ewe Mfalme, watoto wako wakaondoke wamepona.
Amen. Amen.
Wapo wenye dhambi, dhambi zimewasumbua kwa muda mwingi, katika makambi haya zikakome.
Ndio. Amina.
Baba yangu, wewe ni Mungu wa pekee.
Amina.
Isingekuwa wewe, uhai wetu usingepatikana mchana wa leo na jioni ya leo.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu Bwana wewe ni mwenye rehema, umetulinda 2024, sasa umetuleta 25. Kristo, jitwalie utukufu wa jina lako, maana watoto wako wanahitaji kuona uso wako.
Amen. Amina.
Kubali kuwapokea walivyo.
Ni kweli.
Wapo watu hawarudishi vitakatifu vyako, ndio msongo wao, ndio jaribu lao. Wamekuja kama walivyo mikononi mwako, wala si mbele yetu wachungaji.
Kweli.
Wamekuja kwa mchungaji mkuu.
Amen.
Pokea watoto wako e Bwana.
Amen. Amen.
Baba yangu, angalia yule mama ambaye hazai, amelia muda mwingi, anahitaji jioni ya leo aone uso wako.
Kweli.
Fungua matumbo yake, mpatie mtoto akawe faraja, na mwaka ujao akapakate mtoto, na jina lako Bwana likapewe sifa.
Amina. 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 Amen. Amen.
Makambi haya ni makambi ya kuona uso wako.
Ndio. Amen.
Jidhihirishe katika kambi hili na watoto wako wanavyoendelea kujitoa.
Amen. Ndio.
Angalia mioyo yao,
Amen.
angalia masikitiko yao, angalia machozi yao. Bwana, wanahitaji kukuona wewe, wanahitaji kukombolewa na wewe.
Amina. Amina.
Bwana, kubali kuwakomboa.
Amen.
Na jioni ya leo wanapotoka watoke na farijiko la pekee.
Ndio. Amen.
Walio na magonjwa, magonjwa yao yakapone, wasikie amani katika miili yao.
Amen. Amen.
Wenye mashaka, mashaka yakakome, maana wamekutana na Mungu aliye juu.
Amina. Amen. Amen.
Mbariki mtumishi wako aliyetoa neno, neno alilotoa likasaidia maisha yake, na sisi wasikilizaji likajenge maisha yetu.
Amina. Amina. Amina.
Na Yesu anapokuja, kutano hili tukutane mbinguni.
Naam. Amen. Amen.
Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Niwalike kwaya kutoka Imanda tunapokuwa tukihitimisha ibada jioni ya leo. Karibuni sana.